Karibu tena watumishi wa Mungu kwa ajili ya somo lingine tena, tunaendelea kuleta somo jingine. Kuna mazingira ambayo adui shetani anapata mlango wa kushambulia watakatifu wa Mungu ukiwa kwenye maeneo kama matatu. Na leo nataka nilete ile somo kwa sababu limeandikwa kwenye maandiko hapa, mazingira matatu kama mtu wa rohoni hutakiwi kuwa nayo ama kuonyesha ama kukaa kwenye maeneo hayo matatu ambao nitakuonyesha hapa, ambao ni hatari sana kwa adui, na adui anapata kushambulia kwa urahisi sana watu wa namna hiyo. Na hayo makundi matatu yote ni watu ambao tuko nao kwenye huduma mpaka sasa, tunaendelea nao. Nitasoma neno hilo kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 17, nitasoma hadi ule mstari wa mwisho. Maandiko yanasema, kumbuka alivyofanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi ilivyokuta katika njia, akawapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, walipokuwa umechoka na kuzimia, wala msimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tujifunze somo hili kwa maana ndiyo target ya shetani. Anatamani sana ashambulie watu ambao nimesema hapo kwamba akikuona kwenye mazingira haya matatu unabaki kuwa wewe ndio target yake namba moja, na anafurahia kuwapata watu kwenye maeneo haya matatu. Biblia inasema Mungu anawakumbusha Israeli, anasema kumbuka alichokufanyia Mwamaleki ulipokuwa unatoka Misri unaelekea kwenye nchi ya ahadi. Anasema aliwapiga, ameorodhesha idadi ya watu ambao walikuwa wameshambuliwa katika safari ile. Na safari hiyo naileta naifananisha na safari ya rohoni, safari ya kwenda mbinguni, kwamba shetani ama adui anatafuta watu aina tatu. Anatafuta watu waliochoka, anatafuta watu ambao wamezimia. Na katika ulimwengu wa roho haya makundi yote utayakuta. Kuna mtu amechoka na habari hizi za rohoni, anachoka na mambo ya ibada, anachoka na mambo ya huduma, anachoka na habari ya kanisa. Sasa ukifikia vile wango hivyo, ni mahali ambapo adui anatafuta sana kuona kwenye maeneo hayo. Biblia inasema wako walioachwa nyuma. Wale watu ambao wanakaa nyuma kwenye mambo ya huduma, wanakaa nyuma kwenye mambo ya kiroho, wanakaa nyuma kwenye maombi, wako nyuma kwenye mambo ya utumishi, wako nyuma, kila mahali unakuta wao wako nyuma nyuma. Hao ndio mambo ambayo shetani anasema anashambulia watu wa namna ile. Anasema Mwamaleki aliwapiga, lakini alipiga mtu wa namna gani? Ni kama watu, kuna debate ya theolojia sasa, wanauliza watu, je, mcha Mungu au mtakatifu wa Mungu anaweza akapagawa na mashetani au anaweza akaingiliwa na roho chafu? Ndiyo inaweza ikaingiliwa hivyo, kwa maana ya kama tunavyojifunza hapa. Biblia la pili, kuna watu ambao wamechoka. Kundi la tatu ni wale ambao wameacha kumcha Mungu. Lakini kundi la nne ni la watu wale ambao wamezimia moyo. Kuna makundi manne, na katika makundi hayo manne yote yanakuwa katika hatarishi sana, kwa sababu adui anawinda siku zote mtu ambaye amechoka kiroho, amechoka kwa mambo ya ibada, hawezi kumtukuza Mungu, hawezi kumwabudu Mungu, ni mtu ambaye amechoka rohoni. Na hao ndio tuna watu ambao tunawapata kanisani leo. Unaweza kukuta ni kanisa lakini na watu waliochoka utawapata, watu ambao wamezimia moyo utawapata kanisani. Wengine wamefika mahali pa kwamba hata kwenda kanisani hawezi kwenda. Ni mtu ambaye ameshajikatia tamaa, amechoka na mambo ya ibada. Mwingine kabisa anakuambia mimi siendi kanisani, nimesikia kuchoka. Kila siku kila siku tunaambiwa hiki na hiki. Mambo ya matoleo watu wamechoka. Mambo ya kumtukuza Mungu watu wamechoka. Kila vipengele unakuta watu waliochoka wapo. Lakini huku tunapata picha, Biblia inasema Mwamaleki aliwashambulia Israeli. Aliwashambulia Israeli watu wa namna gani? Ni wale waliochoka, waliojikatia tamaa, waliokaa nyuma. Kumbe ukiwa nyuma nyuma kwenye mambo pia ya ibada, ukiwa nyuma nyuma kwenye mambo ya maombi, ukiwa nyuma nyuma kwenye mambo ya utumishi, wewe ujue ni target namba moja shetani. Shetani anapenda watu wa namna ile, atakuburuza, atakufanyia anachokitaka. Kama tulivyojifunza somo lingine huko nyuma kwamba shetani ana uwezo wa kukugeuza, kukubadilishia mpaka majira na nyakati, kwa sababu tu umefika kwenye mahali pa kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, haya mambo yatupe picha kamili kwamba kumbe utakapofikia mahali pa kuchoka, adui ndio anakuja kushambulia.
Lakini pia kunakumbuka kuna andiko lingine nasema Daudi walipofika Siklagi, Biblia inasema walikuwa wamechoka na wenzao, walipofika pale wakuta familia zao wamebebwa, wake zao wamechukuliwa mateka. Lakini ndipo maandiko yanasema Daudi akajitia moyo. Wale jamaa wakalia karibu ya kuzimia moyo na wakataka mpaka kuokota mawe wampige Daudi. Lakini Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika yeye, akajiimarisha, akanyanyuka, akafuatia maadui, akauliza Mungu, je, niendelee? Akasema endelea, akawapige. Na akaenda katika hali ya kuchoka, akapambana, akajiletea ushindi. Lakini kwa nini tunasema hayo? Tunasema kwa sababu kuna makundi ya watu wanafikia viwango vya kuchoka, wanafikia mahali pa kukata tamaa, wanafika mahali tu pa kwamba sasa mimi anazimia moyo, hawezi hata kuendelea, hata ungemhamasisha namna gani, moyo wake umefika mahali umekinai mambo ya imani na kinai mambo ya wokovu, hawezi tena kusimama kuendelea mbele, ni mtu aliyechoka. Lakini Biblia inasema ukifikia kwenye viwango hivyo, ndo adui anapenda kuwashambulia watu wa namna hiyo, na anawakamata kirahisi, anawapiga kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema haya? Kwa sababu tuna ushahidi wa kimaandiko, wengi ambao waliwahi kushambuliwa na adui walishambuliwa kwa sababu gani? Walifika mahali pa kujikatia tamaa, walifika mahali pa kuzimia moyo, wakafika mahali wakawa nyuma nyuma kwenye mambo ya Mungu. Na mtu yeyote ambaye yuko nyuma nyuma, huyo ni hatari sana. Huyo anaweza pia katumika kama lango la kuleta uharibifu kwa watu wengine ambao wamesimama. Leo tukiwa na waimbaji kwa mfano kwenye kwaya ambao wao wanapenda kukaa nyuma, hao shetani rahisi kumuingilia akaleta hata machafuko akamtumia kwa ajili ya uharibifu wa kundi kubwa. Ni kama vile ambavyo tunamuona Yuda Iskarioti, Biblia inasema kwa sababu kwenye kikapu, maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya hiyo hali shetani akamuingia Yuda Iskarioti. Na kwa sababu alimuingia kwa sababu gani? Alimuingia kwa sababu aliruhusu mlango. Na Biblia inasema msimpe nafasi Ibilisi, lakini yeye alimpa nafasi kwa sababu alikuwa na mazingira ya wizi. Biblia inasema alikuwa na kawaida ya kuchukua kwenye kikapu kile ambacho kinawekwa mle ndani, na hiyo tabia ikaendelea mpaka ikafika mahali shetani akamuingia. Na alipomuingia shetani akafika mahali akamtumia kwa ajili ya kumsaliti Yesu Kristo, Bwana wake na Mwokozi wa maisha yake, akamsaliti kwa sababu ya nini? Ya hiyo tabia ya kukaa nyuma, hiyo tabia ya kuendelea kubaki kwenye mambo yako binafsi. Lakini Mungu anatutaka leo tujifunze somo hili kama sehemu ya kutuamsha tena, kwamba ondoka kukaa nyuma, usiwe mtu wa kukaa nyuma kwenye mambo ya imani. Ukiona wenzako wanainuka, inuka na wewe. Ukiona wenzako wanaendelea na Mungu mbele katika mambo ya ibada, onekana katika hiyo jambo. Watu wanapanga ibada, nenda kwenye ibada, nenda kwenye maombi, nenda kwenye mifungo, nenda kwenye hizo semina, nenda kahudhurie. Unashangaa kwa kuhudhuria kwa kule unaimarika, unapata nguvu tena. Lakini kama umeendelea kukaa nyuma, wewe nataka nikwambie hutakuwa na muda mrefu. Adui atakushambulia, adui atakuumiza, adui atakunyanyasa, na mwisho unaweza ukapoteza kabisa hata ile ahadi ambayo Mungu ameweka juu yako. Napenda maandiko mengine hapa anasema katika Wakorintho wa kwanza, nitasoma hilo andiko hapo. Wakorintho wa kwanza, nitasoma Wakorintho wa kwanza. Naomba tuende hapo. Wakorintho wa kwanza ni sura ile, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote, naomba ushike neno wote kwenye akili yako. Anasema walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywea kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Yesu Kristo. Lakini tano nasema, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao. Naomba nirudie, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Nini nitaka kusema? Nasema hivyo kwa maana kwamba ile pointi yangu kwamba kama watu wanakaka nyuma, wale watu waliochoka, hao ndio target ambayo shetani anaitaka kwenye maisha yao. Ni yuko tayari kuwavamia, yuko tayari kuwavurugia, kwa sababu tu umefika mahali pa moyo wako kuzimia, umefika mahali pa moyo wako kuchoka, umefika mahali pa kujikatia tamaa. Ukifikia viwango hivyo, ndio Biblia hapa inatuleta, nasema wote walipita kwenye bahari, wote walibatizwa, wote walifanyiwa hiki, wote walikula chakula, wote wakanywa kikombe kimoja. Lakini Biblia inasema wengi sana kati ya wao Mungu hakupendezwa nao. Hiyo ni neno kubwa sana. Kwa nini hakupendezwa nao? Kwa sababu labda mazingira hayo ya kuchoka choka njiani, kwa sababu ya mazingira hayo ya kwamba walifika mahali wakazimia moyo, wakafika mahali wakaacha kumwabudu Mungu, wakafika mahali wakawa wao ni watu wa kukata tamaa. Walipofikia mazingira yale, Biblia inasema ahadi yao haikutimia kwenye maisha yao, wakafia jangwani. Safari yao ikaishia hapo, safari yao ikakomea njiani. Kwa hiyo kama utaendelea kuzimia zimia njiani katika safari yako ya wokovu bila kujiimarisha, bila kujitia nguvu, na uhakika hata zile ahadi ambazo Mungu aliahidi juu yako, una uwezo wa kukatisha ndoto zako, unakatisha ahadi zako. Kama utaweza kukuta ukalaumu Mungu kwa nini hazijatimia, ni kwa sababu hujasimama vya kutosha na Mungu wako. Lakini Mungu anataka uimarike pamoja na hali inayokujia kuchoka. Kataa kuchoka, kataa uchovu, kataa kukaa nyuma, jitume, jitume, uwe na bidii katika mambo ya Mungu. Mwisho wa yote utashangaa Mungu anakutokelezea, anafanya mambo makubwa kupitiliza kwenye maisha yako. Na Mungu anapenda majasiri, watu ambao wamejitoa, wanajitoa kama kafara. Anasema toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai ili muone maajabu ya Mungu. Ni lazima ukubali kutokuchoka. Kataa kuchoka, kataa hiyo hali ya kujia ya mashaka mashaka kuhusiana na wokovu, mashaka mashaka kuhusiana na imani ulionayo. Lakini yupo Mungu ambaye anatamani kuimarishe. Maana anasema wale wote ambao wanakaa katika Bwana watatiwa nguvu kama tai, wataruka mbali zaidi. Mungu akutie nguvu, akuimarishe kwa ajili ya safari yako ya wokovu, kwa habari ya wokovu na huduma yako ulionayo. Mungu yupo kwa ajili yako, anakutazama. Ondoa uchovu wa kiroho, ondoa maisha hayo ya kuchokachoka kwenye safari yako ya kiroho, kwenye utumishi wako, kwenye habari ya maombi, kwenye habari ya kumtumikia Mungu. Endelea kutumika kwa nguvu.